Khusinjire butinyu bari Yesu yetsa khuyila bakhola shina? Mirembe sana. Asi mushibala omwe tsikamati tsikhole shina? Tsiberemo. Mirembe sana. Makali. Haleluya. Asi katika ulimwengu kuna mbwa mwitu. Mirembe sana. Watu wengine wanakuzunguka lakini wabaya. Mirembe sana. Kuna majaribio ya kila aina, magonjwa yameinuka, majaribio yamesimama, vita ni vingi, hali imekuwa ngumu, lakini wanasema ya kwamba usimame imara, maana Yesu Kristo anakuja kuwapeleka wanaomjua. Mirembe sana. Haleluya. Biblia inatuambia Isaya 43:18 ya kwamba tusahau yote yaliyopita, yale majaribio tuliyopitia, vile vita tumekuwa navyo, vile vifungo ambavyo tumekuwa navyo, maana Bwana anatenda jambo jipya na linachipuka sasa. Bwana Yesu asifiwe. Biblia ikatuambia ya kwamba sisi ni watu wa Bwana tulioitwa kwa jina lake, kwa neno ili tutangaze sifa za nani? Za Bwana. Mirembe sana. Haleluya. Mirembe sana. Haleluya. Haleluya. Mirembe sana. Mungu anaweza, anabadilisha hali yoyote. Biblia inatuambia katika kitabu cha Yohana 11:4 ya kwamba Yesu akatembea akaingia katika boma la Lazaro, naye alikuwa amelala baada ya siku 3 akiwa mauti. Lakini Biblia inatuambia Yesu akamwambia Martha na Maria ya kwamba ndugu yenu anafanya nini? Analala. Mtu amekufa, lakini Yesu anasema ugonjwa huu haujatokea kuleta mauti, lakini ni kudhihirisha utukufu wa nani? Hali yoyote unayopitia wewe mpendwa uliye mahali hapa, ama mwanamuji uliye kando ya kikundi hiki, nataka nikuambie ya kwamba hali hizo zote sio za mafarakano, lakini Bwana anakuita ili kwamba umjue, naye akufungue, akukomboe, akuweke katika nira. Haleluya. Praise the living God. Mirembe sana.
Yesu